Mpenzi mtazamaji wa Niyako TV, karibu kwenye kipindi chako cha Karibu Tukujuze, kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya kijamii, ikiwemo biashara, uchumi, sheria na mambo kadhaa ambayo tunaamini mwananchi wa kawaida anapaswa kuyaelewa. Leo kupitia kwenye kipindi chetu tutapitia mambo kadhaa juu ya wosia na mirathi, na katika kujadili hivyo nitakuwa na mwenzangu ambaye ni mwanasheria kitaaluma na ni mzoefu. Atatupitisha kwenye mambo ambayo yanazungumzia, yanaelezea, kama sio kuzungumzia mirathi, tupate darasa kidogo kwa leo. Na mbele yangu nipo na ndugu yangu Mr. Alfred, lakini zaidi zaidi ajitambulishe tuweze kumfahamu. Lakini katika kipindi hiki utakuwa nami Josephat Shimo tukienenda hatua kwa hatua mpaka mwanzo na mwisho wa kipindi. Karibu mtazamaji wa Niyako TV. Ndugu yangu, habari?
Salama, habari za kazi.
Kwema kabisa. Za siku.
Nashukuru sana mwanahabari, asante, mnafanya kazi kubwa.
Asante.
Yeah.
Tupo bwana, tupo na leo watazamaji wangependa kukufahamu kwa majina na by professional, either taaluma yako na uzoefu, ili tuweze kwenda kwenye mada moja kwa moja.
Ndio.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana, bila kupoteza muda, ninaitwa Alfred Nditi Junior, ni mwanasheria na simamia kituo cha msaada wa sheria kinachoitwa CODEA, Community Development and Legal Assistance, nikiwa kama director na msimamizi wa kituo hiko.
Yeah. Okay. Okay.
Asante, mimi ni mwanasheria.
Karibu sana, karibu na tunashukuru kwa utambulisho na moja kwa moja naomba nikuulize hili swali.
Asante sana.
Swali kidogo ambalo unaweza ikachekesha au lina nini. Hivi bila kifo kuna mirathi?
Kwa kweli kama unavyosema ndugu mtangazaji, hakuna mirathi bila kifo.
Okay.
Hakuna mirathi bila kifo.
Okay.
Mirathi inapatikana baada ya mtu kufariki ama disease, marehemu ndio anafanyiwa mirathi. Lakini zipo mirathi feki huwa zinatokea, wengine walifanya.
Sawa. Na moja kwa moja, of course kama ilivyo ada, kama ilivyotambulisha kipindi ni kwamba tutakuwa na mazungumzo kidogo juu ya wosia na masuala ya mirathi. Kisheria, wosia ni nini kwa mtu asiyefahamu na angependa leo kufahamu kupitia kipindi cha Karibu Tukujuze? Wosia ni nini kisheria?
Wosia ni maneno ya mwisho anayoyafanya mtu akiwish ama akitaka kutamani kuona yanatendeka baada ya yeye kutoweka hapa duniani au kufariki dunia.
Okay. Okay. Kwa hiyo tafsiri yake ni hivyo tu, ni maneno ya mwisho.
Yeah, hiyo ndio tafsiri kamili.
Na kwa maana hiyo, na sasa tungeweza kufahamu na kwa minajili hiyo, kijamii ni nani anapaswa kuandaa wosia?
Ni mtu yoyote ana uwezo wa kuandaa wosia anayetamani kuona kwamba kile anachokitamani kifanyike baada ya yeye kuondoka duniani. Yoyote mwenye umri wa kikatiba, maana majority age, miaka 18 na kuendelea, akiwa na sababu za kufanya wosia huo.
Okay. Okay. Na kwa of course kwamba nimezungumzia kitu cha kwanza cha kuzingatia ni umri, na tungependa sasa kufahamu kama ni swala ni umri. Sasa unadhani ni wakati gani ambao ni sahihi? Mimi kama sawa, mimi ni kijana na miaka yangu labda zaidi ya 18 au labda namiliki mali, ni wakati gani sahihi napaswa kuandaa wosia? Tunafahamu kwenye jamii kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Kuna migongano ya hapa na pale, watu wanataka kujua ni wakati gani mtu aandae wosia. Ni kisheria au kitaalamu na kiuzoefu, ni wakati gani sahihi ili mtazamaji wangu aweze kuelewa kwamba okay, kumbe wakati fulani ni sahihi wakati kuandaa wosia.
Unajua swala la wosia linahusisha kifo.
Okay.
Lakini wakati wote ambapo mtu yuko hai akiwa na sifa za umri na za kufanya sababu ya kufanya wosia huo, ana uwezo wa kufanya wosia wake.
Yeah.
Kwa mfano, una maisha yako unayoishi, unatamani kuona kwamba labda mimi nikifa mali yangu hii isiende pengine popote, iende kwa warithi wangu ambao labda kuna wengine, wakati mwingine mtu anaweza kaona kwamba kunaweza kukawa na migogoro kutokana na familia yake haina ushirikiano mzuri na familia yake mwenyewe, na maana watoto zake na mke wake Imekuwa kwa namna hiyo, na kwa sababu pia watu wengi wanaangalia mali zao zisipotee, na maana akachukua mtu mwingine akapoteza mali hiyo, lakini pia anatamani kuona kwamba kile alichokianzisha akiachilie kwa mtu mwingine ili aweze kukiendeleza hata atakapokuwa hayupo duniani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hayo ni matakwa na mawishi yake kuiona, anaweza akamwachia mtu fulani, kwa anaona bora kuondoa matatizo au kuondoa utata, akaandika wosia.
Okay. Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba kwenye kuandaa wosia hakuna muda maalum kwamba sasa ninaweza nikaandaa wosia. Je, tuandae wosia tukiwa tunakaribia kufa au tukiwa bado tuna nguvu zetu? Ndio swali langu la msingi liko hapo.
Okay. Swali lizuri, ni vizuri zaidi pale ambapo tuna nafasi. Na maana nafasi tunazungumzia una nguvu ya kufanya haya mambo ukiwa una nguvu mzima wa afya, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anatoa wosia akiwa anakufa.
Okay.
Akiwa anaona kama kuna kitu ambacho asa, siwezi kupona, na anaweza akafanya wosia ambao mara nyingi kuthibitika kwake unakuwaga mgumu, ule wosia wa maneno ambao unahitaji ndugu wa karibu wawili, watu mashahidi wanne, ambao wawili wanatakiwa wawe ndugu wa karibu, anayesema yale maneno wakuja kushuhudia kwamba marehemu alisema na haya na haya.
Okay.
Unakuta inakuwa ni vigumu sana wosia huo kuwa kutumika kwa sababu ya utata. Ndio maana tunashauriwa tukiwa tuna nguvu, tuna akili timamu, ukaweka wosia wako, ukatafakari maisha yako, ukatafakari ili uweze kutunza mali, ama pia kwa wale ambao unaona unatamani wakaendeleza yale ambayo unatakayo yaacha hapa duniani, kwa sababu tunatengeneza ya kwetu, ukiondoka unatamani yale yakaendelea kustawi.
Yeah. Yeah. Okay, okay. Yeah. Okay, na kwa kuongezea umesema kwamba of course kuna wakati labda mtu anaacha wosia labda kipindi ambacho either anataka kuaga dunia, umesema anaweza akatamka na watu wengine wakasikiliza. Sasa aha, kwa hiyo kumbe unataka kusema kwamba kuna namna nyingine pia ya kuweza kuandaa wosia ukiacha kutamka.
Yes,
Kuna njia zipi ukiacha kutamka ambazo mwananchi yote anaweza akaitumia katika kuandaa wosia wake?
kabisa. Moja tumezungumza hiyo kwa njia ya maneno, lakini pili ni wosia wa maandishi ambao unaandaliwa katika utaratibu wa kitaaluma unaozingatia ya kitaaluma.
Okay. Okay. Okay.
Mwanasheria ana uwezo kuandaa wosia huo, alafu ukasajiliwa chini ya registrar wa upande wa Wizara ya Ardhi.
Yeah. Okay.
Baada ya kuandaliwa mwanasheria, ukasajiliwa, ukahifadhiwa na mwanasheria. Na makundi ambayo yanaweza kuhifadhi wosia ni mwanasheria ama taasisi. Kwa mfano NBC wana kitengo cha kuandaa wosia, hizo nyaraka wana kitengo kuzitunza.
Kuzitunza. Okay.
Yes. Lakini kingine mwanasheria wako ambaye unatamani ndio atakayeweza kusimamia wosia wako, ukahifadhi wosia wako ukaandika, na yale yote ambayo unawishi kuyafanya kwa mwanasheria wako pindi utakapokuwa umeupo duniani.
Okay. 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 Okay, nashukuru kwa maelezo. Maana yake kwamba mpenzi mtazamaji, ni kweli kutokana na maelezo ya mwanasheria hapa ndugu yangu Alfred ni kwamba unaweza ukaandaa wosia kwa njia ya kutamka kama ikitokea, lakini pia kwa njia ya maandishi ambayo unaandika mbele ya mwanasheria. Na kwa maelezo yake ni kwamba wosia wako unaweza ukauhifadhi is either kwenye taasisi ambazo zinahifadhi nyaraka, lakini pia unaweza ukahifadhi kupitia kwa mwanasheria wako. Nadhani niko sahihi. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi pia wa kuweza kujifunza kwamba okay, na haijalishi ni wakati gani unaweza ukaandaa wosia.
Ndio kabisa. Kabisa.
Na ningependa kufahamu nini kinatokea endapo labda nimeandaa wosia wangu alafu nimeondoka, nimetangulia mbele za haki, tumie neno ambalo mpenzi mtazamaji anaweza akaelewa. Bahati mbaya nimempa mwanasheria wangu na bahati mbaya zaidi ule wosia ukapotea. Nini kinatokea?
Kitu chochote kinachopotea kina utaratibu wa kisheria namna ya kufanya.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo haya ni mazingira ambayo yanaweza kuwa yana utata kwa namna gani ambapo wosia ume. Na ndugu mtangazaji, wosia unapohifadhiwa
Yeah.
unahifadhiwa kwa tahadhari.
Okay.
Kwa hiyo kama upo hapo utakuwa pahapa. Kwa hiyo una uwezo kuhifadhia kwa namna nyingi. Kwa hiyo kuna taratibu za kisheria ambazo zinafanywa au zinafanywa ili kuthibitisha wosia ule ambao upo.
Mhm. Okay. Okay. Na nashukuru kwa maelezo ni kwamba kwa hiyo tunaandaa kwa tahadhari na kila anayeandaa anapaswa kuwa na hiyo tahadhari.
Kwa tahadhari. Yes.
Na sasa tungependa kujua hivi ni vitu gani vya msingi. Sasa mimi leo nimesikiza kipindi hiki, nimepata kujifunza, sasa nataka kuchukua hatua. Ni vitu gani ambavyo vinanipaswa mimi niweze kuvifata ili ni katika kuandaa wosia wangu nizingatie? Hebu tujuze, na tunafahamu na uzoefu huo. Karibu tujuze tuweze kufahamu vitu vya msingi vya kuandaa, vya kuzingatia wakati wa kuandaa wosia wangu.
Asante sana. Kwa kama tulivyotangulia kusema kwamba wosia ni jambo la haki na la msingi ambalo mtu anaweza kulifanya kwa hiari yake.
Okay.
Kwanza tujue tu kwamba mtu anapoandaa wosia lazima awe na usiri
Okay.
wa kuandaa ule wosia wake anaotamani kuandaa, usiri ambao atakofanya yeye na mwanasheria wake na wakili wake. Lakini pia lazima awe na maamuzi sahihi anayoyafanya.
Okay.
Ndio maana wosia wa mwisho, maneno yake, ili kwamba usije ukawa baada ya kufa wewe kwako ukaleta matatizo makubwa baada ya wosia wako kusaidia kupunguza migogoro, kwa sababu faida ya wosia unaweza kupunguza migogoro mingi, hasa wale wanaokufa wakiwa wameacha mali nyingi na familia zikiwa zenye mafarakano.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kunaweza kusababisha. Tuna mifano mingi ambayo ipo ya matajiri mbalimbali ambao waliacha migogoro ya namna hiyo.
Okay.
Kwa hiyo jambo la msingi, anapaswa kuwa na usiri.
Usiri, sawa.
La pili, anapaswa kuwa na maamuzi sahihi.
Maamuzi sahihi.
Lakini pia tatu, anapaswa kujua kwamba wosia wake umelenga kwenye nini.
Okay.
Ni mali personal, kwa sababu wengine wanaangalia kwamba nina fulani A, B, C, D, amewapima wote kwa viwango vyake. Kwa hiyo wosia wake unaelekeza kwa watu wale.
Okay.
Isiwe tu kwa sababu ya wishi. Kwa mfano watoto, kwa mfano mwingine anazaa nje, nje ya ndoa.
Okay, nje ya ndoa. Okay.
Wanasema watoto haramu, bastard child, lakini hatutumii neno hilo, tunasema waliozaliwa nje ya ndoa.
Okay.
Sasa unapozaa ile alafu unasema vitu viwili, watoto kama wale huwa wana haki ya kurithi, lakini watarithi kwa vitu hivi viwili, kupitia wosia na kupitia kuhalalisha.
Okay. Vile.
Uliwahalalisha wakati uko hai, uliwaleta ndani ya familia ukawahalalisha.
Okay.
Sasa kupitia wosia, faida ya wosia ambapo mtu ana uwezo akampa yule mtoto wa nje sehemu ya mali kupitia wosia, inaruhusiwa.
Okay. Kwa na kisheria inaruhusiwa. Okay, sasa.
Wosia uzuri wake huwezi kuubisha kama umekidhi vigezo.
Ah, okay.
Marehemu anaweza akaamua kumpa hata rafiki yake kitu fulani, akaamua kwamba ninatoa nyumba ile au gari lile fulani, ninampa fulani fulani rafiki yangu, ameandika pale, na hauwezi kuupinga.
Wow. Okay.
Utaupinga kwa hoja kama hujakidhi vigezo
Vigezo. Sasa hapo hapo mwanasheria, kuna neno natumia vigezo kwenye kuandaa wosia.
kitaaluma.
Aha, vigezo kwenye kuandaa wosia. Sasa Mimi pamoja na watazamaji wangu tungependa kufahamu hivyo vigezo ni unavyovizungumza ni vigezo gani? Kwamba tunafahamu kila kitu kina vigezo vyake. Ili uweze kupata leseni ya udereva uwe na 1 2 3.
2 3 ya.
Na wosia una vigezo gani kisheria? Ili mtazamaji aweze kujua, kwa sababu tayari tumeshamwambia vitu vya kuzingatia wakati wa kuandaa wosia. Vigezo hivyo vya wosia ni vipi?
Sawa sawa, ndugu mtangazaji, ni kama vile tulivyozungumza ule oro, maana wosia wa maneno ambao unahitaji mashahidi wanne, wawili lazima wawe ndugu wa karibu anapozungumza, lakini wakati anazungumza wosia huo asiwe mtu ambaye akuwa capable, akuwa na uwezo na ufahamu wake ukawa umemtoka.
Okay. Yaani ana uwezo. Okay. Okay.
Ingawa anakuwa anaumwa, lakini anaelewa anachokifanya.
Anachokifanya.
Sasa the same wosia wa maandishi, kwamba wa maandishi anatakiwa huyo mtu aliandaa akiwa na akili timamu na uwezo wa kuandaa ule, akaandaa ule wosia mbele ya mwanasheria.
Okay. Sawa.
Lakini pia utaratibu wa uandaaji ule wa wosia kwamba umezingatia muhusika, jina lake, picha yake aliyowataja,
Okay. Okay.
na uhusiano na wale aliowataja uko sawa sawa, kwa sababu unaweza ukaandika wosia alafu majina ni tofauti, sio ya kwake, kwa sababu huo utakuwa ni batili.
Yeah. Ah, okay. Mm.
Uhusiano na wale wanaoandikia wosia na yeye ni nani, picha yake na format yetu ile ya mfumo wa kisheria umeandaliwa wa ule wosia una mpangilio.
Okay. Yeah, okay.
Sasa ile ni kazi ya mwanasheria, namna gani kupangilia maneno yanayotakiwa kusemwa na mwisho, lakini pia signature yake ambayo inatambulika officially kwenye dokumenti zake zote zinaonyesha kwamba huyu ndiye fulani, huyu ndiye B.
Ni kazi ya kupangilia. Okay. Zote.
Kwa hiyo ni la msingi sana, umesainiwa na mwanasheria, umegongwa stamp na ukaenda ukasajiliwa.
Oh. Na tuna okay, maana yake sambamba na haya yote ambayo umeyazungumza, kigezo cha mwisho umesema lazima usajiliwe.
Ndicho nasema. Ndiyo.
Kwa hiyo kumbe kuna ulazima kusajili hiyo nyaraka, na umesema inasajiliwa wapi kwa mtu asiyefahamu?
Yes. Yeah. Ya nyaraka zote hizi zinasajiliwa kwa msajili wa nyaraka ambaye iko chini ya Wizara ya Ardhi.
Wa nyaraka. Ah, okay. Okay.
Kuna kitengo cha usajili wa nyaraka.
Okay. Okay. Nashukuru ndugu yangu Mr. Alfred, na naamini mtazamaji wetu wa Niyako TV anazidi kupata maarifa na madini, na ambayo tunayozungumza nadhani msingi wake ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa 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 kabisa
Naamini ndio sheria mama ambayo sisi tunaitumia katika kufanya haya yote ambayo tunayozungumza hivi leo.
kabisa.
Na kwa kuendelea kupata darasa kama nilivyosema awali ni kwamba leo mada yetu ni masuala ya wosia na mirathi. Naamini kwenye wosia tumepata kidogo, najua ni mwanzo, tutakuwa tunaendelea kupeana darasa hili, na kwa wale ambao watahitaji zaidi huduma hii au elimu hii, na atajitambulisha mwishoni, atasema namba yake ya simu mwisho wa kipindi ili uweze kumfata kama utahitaji kupata huduma zaidi ya kisheria. Twende kwenye jambo hili, na kuna watu wanachanganya vitu viwili. Kuna wosia na mirathi.
Yeah.
Mimi binafsi waga napata shida kidogo. Kuna utofauti kati ya wosia na mirathi, na kama upo ni utofauti upi na kwa misingi gani?
Hivi vitu vinakwenda pamoja, kwa maana wosia tunazungumza ni maneno ambayo yanatamkwa ama yanasemwa, ni maneno ya mwisho yanayosema mtu kabla hajafa akiwa hai anatamani nini kifanyike pindi atapokuwa amekufa.
Okay. Mm. Yeah.
Lakini tukizungumza mirathi, tunazungumza ni jambo ambalo linatendeka baada ya mtu kufa. Kwa disease amekuwa ni marehemu, yeye sasa atahusika baada ya kufa huyo mtu ndo kina kitu tunaita kwamba mirathi yake, na maana unazungumzia kufunga wasifu wa marehemu kisheria.
Mm. Mm.
Sasa hivi vitu viko tofauti, lakini vinaenda sambamba.
Okay.
Kwa maana wosia unafanyikwa kabla hajafa mtu huyo, lakini
Mm-mm.
Ikija kwenye mirathi, tunaangalia pia huyo mtu aliacha wosia, alikufa tested or intestate.
Aha. Okay.
Tested ya maana aliwacha wosia au akuacha wosia, na maana ambao ulifanyika akiwa hai.
Mm.
Hiki kinafanyika, mirathi inafanyika baada ya mtu kufa, lakini wosia unafanyika kabla ya mtu hajafa, akiwa hai.
Kufa. Yeah. Kwa okay.
Anawishi mirathi yake,
Sawa.
anaitabiria mirathi yake iwe hivi.
Okay. Mirathi kwa lugha ya kawaida, mirathi ni sawa na mali au ni nini? Kwa lugha ya kawaida kwa mtu ambaye anataka kuelewa kwa urahisi. Unaposema mirathi, kwa sababu kuna mirathi, kuna urithi. Hebu fafanua kidogo. Yeah.
Mirathi sio mali.
Okay.
Mirathi ni hali ile ya kufunga taarifa za marehemu ambaye amefariki, kwa sababu hakuna mirathi bila marehemu.
Okay.
Sababu mirathi ni kitu ambacho ni lugha iliyotumika ya inasema probate, ya kufunga taarifa za marehemu ikiwa pamoja na mali zake, ukusanyaji wake wa mali, lakini kufunga taarifa za marehemu zote zikiwa benki, ikiwa wapi, kwamba tunapowajulisha benki, huyu sio mteja, is no longer a customer, kwa sababu dead body cannot talk, huyu ni marehemu amekufa.
Zote.
Kwa hiyo tunafunga taarifa zake asije mtu aka access kitu cha marehemu.
Mm.
Na sasa kama ana chochote alikihifadhi kwake, pia warithi wake wapate kunufaika kwa sababu yule marehemu amefariki.
Mhm. Hapo hapo. Nashukuru sana. Na nilitaka niunganishie swali langu hapo. Of course, naamini atakuwa watazamaji watakuwa wameelewa nini maana ya mirathi na urithi.
Ndiyo kabisa.
Na sasa kwenye haya yote tunajua tuna familia, mimi labda naandika urithi wako, mirathi yako, wosia wako naandika, mirathi yako inaenda kwa fulani na fulani. Nani mwenye haki wa kurithi?
Okay. Tunasema sheria inasema kwamba mtu anapokufa ondoka duniani, tunaangalia warithi nani ameacha nani.
Mm.
Lakini warithi wa kwanza ni kama ni baba, mke ameacha mke au ameacha watoto.
Mm.
Kama hajaacha mke, je, kuna watoto?
Mm.
Kama hajaacha watoto wala mke, amekufa hivyo hivyo bachelor, hana mke, hana watoto, wazazi wake ndio warithi, wazazi wake marehemu wale wana haki ya kurithi au wana haki ya kuwa warithi wa yule marehemu.
Mm. Okay. Okay. Wanakuwa na haki ya kumiliki zile. Unavyosema
Kama pia okay.
samahani kwa kukatisha kwamba umesema kuna yule mtu ambaye anakufa akiwa bachelor, mfano amekufa akiwa bachelor. Tuchukulie mfano mtu alikuwa anaishi, najua sheria inasema ukikaa na mtu miezi kadhaa ameshakuwa mke wako. Imetokea wapo kwenye mahusiano, wamekaa kwenye tunaita uchumba sugu, amekaa bila kufunga ndoa. Imetokea huyu kijana au dada amefariki. Hapo kisheria inasemaje kwamba huyu mtu anaweza akarithi zile mali za yeah.
Sawa sawa. Nimekuwa swali lako lina pana, linaenda pia kwenye kwamba nani anaweza kuwa mrithi
Yeah.
mrithi sahihi.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo kimsingi kwamba na ishatokea hizo kesi zipo, zishatokea kesi nyingi zishatokea kwamba ameishi na mtu, baadaye yule mtu anakataliwa kwamba sisi hatukutambui kama wewe ni mke wa marehemu.
Okay. Yeah, yes, yes. Mm.
Sasa kuthibitisha hiyo kitu, anaweza kuenda mahakamani kwamba kuthibitisha yeye kama ni mke wa marehemu, kama vikao vyote vya familia vimemkataa.
Okay. Mm.
Lakini pia swali rahisi tu kwamba ili yule mtu awe mke wa marehemu, anasema labda umezungumza kwamba wameishi miezi 6 sijui na nini na nini.
Yeah, yeah.
Hiyo inaitwa presumption of marriage. Presumption of marriage lina utaratibu wake ili mtu awe ni miaka 2, 2 years and above.
Okay. Mm. Okay.
Kwa mtu hao wameishi kama mke na mume, wanapika na kupakua, cohabitation, wanashiriki matendo yote.
Miaka.
Jamii inajua kwamba yule baba fulani, mama fulani.
Okay.
Lakini pia wazazi wanafahamu Kwamba wanafahamu ndugu mtangazaji, wewe unaitwa Mr. Joseph, Mr.
Mm.
Joseph, kwamba unaishi na Irene mahala fulani.
Mm.
Wanafahamu wazazi. Sasa ulishatoa barua, ushajitambulisha kwao, wanafahamu kama wewe unaishi na fulani, lakini hamjafunga ndoa ya cheti na nini na nini.
Mm. Unaishi na fulani, zile processes za yeah, sure.
Na hiyo ni kwa faida ya watazamaji.
Yeah.
Wakati sheria zinatengenezwa, wakati kina kesi ya kina Bihawa inapotaka kuokoa haki za wanawake, ndipo ambapo kuna kipindi cha nyuma wanaume walikuwa wanawatumia wanawake alafu wanawadampu.
Mm, mm. Mm.
Kwa hiyo wakaja wanaondosha na nini, ikaamua sasa ikatengenezwa hiyo sheria kwamba kuwa ni presumption of marriage, kwamba watu wameishi mke na mume, wewe ukawa na mdahalo wa majaji upande wa huko majority na minority.
Okay. Miaka 2. Okay.
Nakumbuka Jaji Mfarila, J Mfarila wakati huo alizungumza kwamba kama mtu hana cheti, no ceremony, no certificate, huyo ni kimada tu.
Nice.
Lakini baadaye majority wakasema hapana, huyu mtu alikuwa anaishi na huyu mtu wamekaa wamechuma, huyo mtu anastahili kuitwa mke.
No. Okay.
Kwa hiyo yule hawatatazama kwamba ana nafasi ya kweli kuitwa mke katika kutumia sheria hii ya mtu kuishi mke kama mke na mume kwa muda fulani hadi zaidi miaka 2 na zaidi, ana sifa hiyo, basi huyo mtu atakuwa mrithi wa huyo marehemu.
Okay. Sheria. Yeah. Yeah. Yeah.
The same na mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa.
Nje ya ndoa. Okay. Aha. Na nashukuru sana kwa mafafanuzi wako kwamba tumeweza kufahamu nani anastahili au nani mwenye haki ya kupata au ya kurithi mali za au kulingana na ule wosia kurithi zile ambalo marehemu aliziweza kuziandika. Na ni kwa ujumla wake, utanisaidia kama kwenye labda kwenye sheria kuna mahala pameandikwa kabla ya mtu kupewa ule urithi, ni sifa zipi za kuzingatia kabla ya mtu labda kupewa urithi, sifa za msingi kama zipo za mtu kupatiwa urithi kifamilia au kwa ngazi mbalimbali ambayo tumeweza kuzijadili.
Sawa, kabla sijaenda hapo kwamba tumezungumza ile haki hizo za wanawake, mjane na nini, na ndio maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii imefanywa amendment yake, marekebisho ya mwaka 2005, hii ya mwaka 77 ndio tunatumia mpaka 2008 ilifanya marekebisho.
Mm. Yeah. Haki za yeah. Yeah. Mm. No. Yeah. Yeah.
Hii katiba yenyewe hapa imeainisha ibara ya 24 nasema kila mtu ana haki ya kumiliki mali pasipo ubaguzi, na ibara ya 13 imeonyesha kipengele cha kwanza, ibara ya 13 mpaka cha 4 inaonyesha pasipo kubagua watu.
Okay.
Kwa hiyo yote inatoa sifa kwa mrithi pamoja na mwanandoa.
Okay.
Yaani wana huyu ni mwanandoa wengi ambao wanatupwa kwamba wewe ufai, wa ndugu wanakuja wanachukua mali.
Mm.
Na kwa faida ndugu mtazamaji, mirathi ni pana sana na inategemeana na sheria zipi zinazotumika alizoishi marehemu kupenza uhai wake, ndizo zitakazo amua kwenye mahakama kwenye mirathi yake.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo umesema kwamba ningependa urudie hilo la mwisho kabla ya kumalizia hiki.
Ni swali langu la msingi lilikuwa ni kwamba ni sifa zipi ambazo huyu mrithi anapaswa kuwa nazo kabla ya kupewa urithi na aidha na familia au na baba au na mama.
Nilizungumza awali, tunapozungumza sifa ya mrithi lazima kuwa na mahusiano na marehemu au deceased.
Okay. Mm.
Kwa hiyo lazima kuwa na uhusiano, aidha yeye ni mke, ni mume, mtoto au watoto, kwa hiyo au baba na mama, kwa sababu mazingira yote yanatokea.
Yeah. Yeah, sawa.
Maana kama hakuna hata huyu marehemu ameondoka, hakuna hata baba wala mama, hata binamu, mjomba watarithi.
Okay.
Sheria inasema hivyo.
Okay.
Yeah.
Na nashukuru kwa maelezo hayo. Sasa ni tunafahamu of course kwenye kuandaa mambo ya kimirathi kuna taratibu na mambo ya msingi ya kuzingatia. Sasa kisheria inasemaje kwamba ni mambo yapi ya msingi unapoandaa wosia unapaswa kuzingatia? Labda utujuze kwa lengo la kwamba tupate mwanga kidogo na mtazamaji wangu apate kujifunza.
Nini mambo ya msingi ya kuzingatia wakati tunaandaa wosia?
Wosia.
Sorry, sio wosia, ni nazungumzia mirathi.
No, turudi mirathi ya.
Yes, ya umeshaka.
Ya, asante.
Mirathi.
Nafikiri sisi tulizungumza, turudi kwenye mirathi ya.
Yeah, kwenye mirathi, yeah, sure. Yeah.
Sawa sawa sawa.
Mm.
Ya, ni kama vile tulivyozungumza kwenye wosia, lakini tunaporudi kwenye mirathi ni mambo ya kuzingatia ya kuandaa mirathi.
Yeah, sure. Yeah.
Na hizi ni taratibu na kanuni za kimahakama na sheria na kanuni ya mwongozo wa mirathi za kwenye mahakama, kuanzia mahakama ya mwanzo hadi mahakama kuu, kote unaweza kuandaa kufungua mirathi kwa utaratibu maalum.
Mm. Yeah. Okay. Kufungua mirathi, yeah, sure, kwa utaratibu, yeah.
Ikiwa za kimila na Kiislamu utaweza kuandaa huko chini.
Mm.
Lakini Kikristo utaanzia mahakama ya wilaya.
Okay.
Lakini pia unaweza kuandaa mpaka mahakama kuu, kuna fomu maalum za uandaaji.
Zako.
Mambo ya kuzingatia ni haya ya msingi sana, ambayo baada ya marehemu kufariki, tunazungumza kwamba wale wafiwa wanahitaji kuzingatia kwanza nyaraka za marehemu zimetunzwa.
Yeah. Mm.
Na ndio maana unakuta mtu pale anapofariki, labda mume amefariki, mke anawahi, sio kana kwamba anataka, ana tamaa ya mali. Kama tamaa ya mali itakuwepo, lakini ni muhimu mtu yule amekufa, vifaa vyake vile vyote vitunzwe.
Okay. Mm. Zile nyaraka zote.
Akishamaliza nyaraka zilipo wapi, lazima atunze.
Okay. Mm.
Anapomaliza msiba sasa lazima wawekwe na kikao cha familia cha kujadili baada ya msiba ule kwamba yametokea haya, na wakakaa kikao cha familia, maana wao mashangazi, wakwe, nani, wajomba, familia, wakaandaa ule muktasari, wakaona kwamba muktasari huu akiwa wamemchagua mwenyekiti na katibu, lakini ndani ya muktasari ule lazima muktasari ule watachagua msimamizi wa mirathi.
Okay. Mm. Okay. Okay. Ah, familia wanachagua.
Mambo ya kuzingatia, familia wanachagua, watapendekeza msimamizi wa mirathi awe na msimamizi wa mirathi anaweza akawa yoyote, anasema mtu mwenye tabia njema yoyote, awe ndugu, awe jirani, rafiki, wakilizika kufanya hivyo.
Okay. Ah, okay. Okay. Okay.
Na kuzingatia sana ile watu huwa wanaliacha, kwa sababu tunaangalia kama marehemu ameacha watoto chini ya miaka 18, sheria ama inapendekeza kuwa na simamizi wawili, lakini kama hajaacha watoto wadogo hakuna sababu ya usimamizi wa mirathi kuwa wawili, kwa sababu usimamizi wa mirathi ana wajibu tu wa kutekeleza matakwa ya kimahakama ya kukusanya mali na kuzigawa na kupeleka taarifa kwa mahakama.
Mm. Okay. Okay.
Yeye sio mrithi, hawezi kujimelea.
Ah, yeye ni msimamizi.
Yeye ni msimamizi tu.
Okay.
Amepewa kazi hiyo na aifanye kwa uadilifu, kwa sababu anaweza akafungwa pia akifuja mali za marehemu.
Ah, okay.
Akajichukulia yale akasema ana uwezo kushtakiwa msimamizi wa mirathi.
Okay.
Kwa hiyo wakishaandaa hivyo, kutafuta cheti cha kifo kama marehemu alifia hospitali au alifia nyumbani, kuna utaratibu wa zile local government, kata na nini, kuthibitisha kwamba, kwa sababu haya mambo ni ya msingi sana, watu wanaweza wakafanya mengi, wakafanya uongo, udanganyifu.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo wanaweza akafanya hivyo, akatafuta cheti cha kifo. Cheti cha kifo ni cha msingi. Tumeshaona kesi nyingi, watu waliiba cheti cha kifo, familia wanashindana wenyewe kwa wenyewe.
Okay. Okay.
Mmoja akawahi cheti cha kifo akamaliza mambo yote, alafu kaja wengine wakaeta kuweka pingamizi. Kwa sababu sheria pia inaruhusu kufanya pingamizi kama umeona mambo hayajaenda sawa.
Mm. Hajaenda vizuri.
Kwa hivyo ni vitu vya msingi na nyaraka zake, kwa sababu baada ya hapo unahitaji utambuzi wa kujua marehemu ameacha nini na nini popote. Wengine wanakuwa wanaacha mali nyingi sana. Kulikuwa na kesi moja na mtu aliacha mali nyingi sana, kwa hiyo unahitaji kufuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haya ndio mambo ya msingi ambayo ya kufikiria pale umeona msiba umetoka, ndio tunasema mfiwa aliye huko anakuwa na uchungu, lakini lazima awe na tahadhari, nyaraka zinazohusiana na marehemu au amezihifadhi salama.
Zote. Okay. Na tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi, na tunafahamu jamii na ina mitazamo tofauti sana kwenye kuandaa mirathi na wosia. Umesha kuandaa kwa upande wako? Upo kwenye mchakato?
Ndugu mtangazaji, mimi kwa upande wangu kwa kweli natamani na jambo hili nalipenda na jambo ambalo ni zuri, kwa sababu tunasema hatujichulii.
Upo kwenye mchakato. Yeah.
Hii ni
Ndo naelekea huko kwamba haujichulii. Of course usielezee huko, lakini swali langu nitaka nielekee kwamba mtu ukimuuliza umeshaandaa mirathi, anakuwa na majibu matatu manne. Unadhani ni kwa nini jamii inaogopa kuandaa mirathi na wosia kwa ujumla wake? Tukiwa tunaelekea tunafunga funga kipindi chetu.
Nafikiri ndio maana tunafanya kazi kubwa ya kutoa sasa hivi afadhali kutoa elimu na ufahamu wa wosia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo kuta hizi mila na taratibu zetu za Kiafrika sisi wa Tanzania, mtu akizungumzia habari ya kuandaa wosia ni mwiko ama ni kama vile uchulo, kuona kwamba mtu anajitabiria kufa.
Najitabiria.
Lakini ijulikane kwamba sisi tunakufa na tunatamani kuishi kuona.
Yeah.
Kwa mfano ninatamani yale niliyoanzisha kampuni, maana kama taasisi tulio nayo, na napenda wakati mwingine nitapoondoka watu washike hatamu ya kuendeleza.
Yeah. Yeah.
Natamani mtu fulani asimame kushika hatamu ya kuendeleza ile.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni vizuri kaandaa wosia.
Yeah.
Lakini pia sisi wa Tanzania sasa hivi tumeendelea, migogoro ndio maana inakuwa mengi. Lakini kuna wakati mwingine mtu anasema wosia wa nini, mimi sina shida na mtu, na ugomvi na mtu. Lakini inatokea kweli mtu anaondoka bila kuacha wosia, lakini watu wakawa salama.
Okay.
Lakini inatokaga kutokuwa salama kwa sababu tu ya mali.
Kwenda kwenye mali.
Ni mara nyingi ni mali.
Okay.
Kama hakuna mali, wosia huo unakuwa hakuna. Hauna haki.
Na shukuru sana ndugu mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi, na of course na nimshukuru ndugu yangu mwanasheria Mr. Alfred kwa maelezo mengi mengi ya msingi. Na tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, ni kwamba ningependa tu atufungie kipindi kwa kutuambia nini ushauri wake sasa kwa jamii kuhusiana na masuala ya wosia na mirathi kwa ujumla, kwa yule ambaye anaachiwa mirathi kuisimamia, lakini ni kwa sisi ambao bado tupo tunapaswa kuandaa wosia. Nini ushauri wako kwa ujumla? Na ukiwa unaelezea mwishoni, tutapenda pia kwa mtu ambaye ametazama kipindi hiki na angependa kufahamu ofisi zako zilipo na namna gani kuweza kukupata kwenye njia ya mitandao au kwa namba ya simu, basi utampatia ili tuweze kufunga kipindi chetu. Karibu.
Asante sana ndugu mwanahabari. Nashukuru kwa kipindi kizuri.
Yeah.
Nafikiri tutatafuta nafasi nzuri nyingine. Kuna mambo mengi mengi ya kuchapa, tumegusa gusa tu.
Yeah, sure pa.
Sisi ni Community Development and Legal Assistance, tunatoa msaada wa sheria, lakini tushika miradi ya maendeleo na msaada wa sheria. Niko na wenzangu, tuko timu kama taasisi, na sisi kwa kweli tunapinga sana zile mila potofu, tunapinga uonevu kama katiba ilivyotetea ubaguzi wa jinsia au rangi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tunashauri jamii iachane na mambo ya kuwasumbua wajane.
Okay.
Mama, mke, mume amefariki, mjane ameachwa, kutakuta ndugu wanakuja kumsumbua, wanataka kumrithi yeye na mali. Na tunashukuru kwa sababu hizi haki zinapiganiwa na watu wengi.
Kitu kibaya sana.
Na kimsingi tu mfano mdogo, kuna mama mmoja wa Kichaga alipigania yake ya mwaka 69 ya kesi ya Innocent Mbilinyi, ambaye Mbilinyi alikuwa Mngoni, yeye alikuwa ameadapt zile Western culture, aliachana na mila potofu. Lakini alivyokufa yule mume, wazee wale walitaka kumlisi yule mama, lakini yule mama alipigania ile haki na akapambana mpaka mahakama kuu na akashinda ile kesi. Kwa hiyo wakashindwa kumlisi yule mama, na ni kesi ambayo tunaitumia na ni kesi ambayo inakuwa ni kielelezo, ni precedent kwetu sisi kwa jamii. Kwa hiyo jamii iachane na mafarakano ya kudhulumu wa mali watoto, we unamrithi warithi wale wa mke, unanyanyasa wale watoto.
Kwa jamii, mali, mirathi.
Hiyo Kitu ni kibaya kwenye jamii, lakini wasiogope kuandika wosia. Tunasisitiza kwa yale ambayo tumewashauri, ambayo sheria inatazama kwa macho sana ya kuzingatia.
Yeah.
Tusikurupuke tunapoandika wosia, tuangalie kwa umakini.
Yeah, sure.
Lakini kuandika wosia ni yale unayotamani. Leo nikitoka duniani, yale niliyoyaacha, nani ataweza kuyastawisha?
Na hata
Nani ataweza kuiongoza familia? Nani ataweza kuongoza kampuni? Kwa sababu tukisoma hata vitabu vya Mungu, urithi hauwezi ukatapanywa ukatoweka ukapotea.
yeah, lazima na mwendelezo.
Lazima uwe na watu wako watakao urithi, watachukua hatamu yako ili kukuza kizazi chako na mali zako ili kuzifanya.
Okay.
Tunaona wengine baba amekufa, mali zimevurugika, zimepotea.
Yeah, ugomvi
Lakini pia inaondoa mafarakano.
kwenye familia.
Yoyote ataweza kuingia kwa ajili ya kutaka kujaribu kudanganya angi. Ishatokea mtu alikuja sema kiwanja hiki niliuziwa na baba yenu. Good enough, kesi ilikuwa nzuri. Yule bwana alishindwa kuthibitisha, wakati anasema tarehe ya kuuziwa, wakati marehemu akiwa hoi ICU.
Bitaabani.
Sasa mtu huyu anawezaje kufanya mkataba alikuwa ICU?
Na wakati hali yake haikuwa nzuri sana.
Kwa hiyo kukuwa na urithi, uhosia, maana uhosia kunaondoa shaka nyingi sana.
Yeah, wosia, yeah, sure. Sawa sawa.
Sio uchulo, tuambie jamii sio uchulo.
Wala sio kujinenea mabaya.
Ni yale ni mapenzi yako unayatamani kutoka, kwa sababu tunakufa, tunaondoka duniani.
Yeah.
Unatamani nikiondoka mtoto wangu fulani fulani akafanye hiki, afanye hivi na mambo mengine.
Aishi vi. Yeah.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, sisi tunapatikana ofisi yetu, tunataraji kuwa na tuna tawi Dodoma, lakini tunataraji kuwa na matawi Arusha, ambako pia wakili mmoja nguli ambaye yuko kwenye taasisi hii, wakili Kampi Mgugu Mgalula, naye yupo huko ndani ya taasisi, yuko huko akiandaa na kufanya kazi mbalimbali za kisheria.
Sawa sawa. Yeah, sure. Yeah. Yeah. Okay. Okay.
Lakini sisi tunapatikana Dar es Salaam, ofisi yetu iko Tegeta Nyuki.
Okay.
Tunafanya kuelimisha umma kupitia taasisi za dini, vikundi mbalimbali vya kina mama, vijana na kutumia media.
Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wanaotaka kuja kupata huduma kwetu.
Okay. Okay.
Kwa namba zetu za simu tuna kuweza kuzitoa 07 na 84 53
07, enda taratibu kidogo ili mtazamaji aweze kuiandika ili aweze kama sio kukupigia simu au kutumia message. Ni 078
0784
0784 53 77 00,
53 77 00. Na nyingine unaweza kupata 0713 31 31 74 katika namba hizi.
0713 31 31 74.
Lakini ukipiga unaweza kukuelekeza pia kukupa mtu wa kukusaidia zaidi katika timu yetu ya taasisi ya mawakili na wanasheria mbalimbali ambao wako kwenye taasisi hii.
Yeah. Yeah. Okay.
Wako wengine ambao wako hapa Dar es Salaam na wengine wako mikoani, lakini ni timu wakitekeleza azma hii ya nchi yetu ambayo imetengeneza sheria mbalimbali ambazo na kweli hizi sheria zinawalinda kweli warithi.
Wengine. Okay.
Kwa hiyo tunaunga mkono na tunatekeleza azma ya serikali katika kutekeleza matakwa ya sheria katika nchi yetu ya Tanzania.
Yeah. Basi tuseme kwamba tunapumzika kwa leo, hatujamaliza of course, tuendelee. Naamini mpenzi mtazamaji wa Niyako TV, ni wakati sasa wa wewe kuyatafakari ambayo ndugu yetu mwanasheria ameweza kuyazungumza. Ni wakati wewe wa kuchukua hatua. Naamini kupitia kipindi hiki sasa, kama yule ambaye ulikuwa unaogopa kuweza kuandika mirathi, kuenda kuandika wosia wako, ni wakati sahihi sasa kuweza kuandaa wosia wako na kuhakikisha kwamba siku ukiondoka, mali zako, mawazo yako, matamanio yako yanaendelea kuishi milele na milele.
Wosia, wosia, wosia.
Na Kwa mantiki hiyo, nipende kuwashukuru sana ndugu zetu wanasheria ambao kwa niaba ambaye amefika hapa kwa elimu hii, na nikushukuru mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia.
Kura zako.
Nami nasema kwenye kipindi chetu cha Karibu Tukujuze tunapumzikia hapa kwa leo. Siku hii ni mwanzo wa kipindi kingine. Asante, ni ulikuwa nami mtangazaji wako Josephat Shimo. Asanteni sana, na mweza mkatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunapatikana, Instagram tupo kwa jina la Niyako TV. Asante na nikutakie siku njema. Bye bye. Shukrani sana ndugu.
Okay, shukran sana kiongozi, shukran sana mwanahabari wetu, asante.
Asante sana. Asante.